Ee Bwana, tunakuomba uwajalie hawa ndugu zetu uliowavuvia nia ya kumfuata Kristo kwa karibu zaidi, wapate kukutolea sadaka kamilifu ya ibada yao, ili waimalize vizuri hiyo safari walioianza. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
A reading from the book of Exodus. In those days, Moses was keeping the flock of his father-in-law Jethro, the priest of Midian. And he led his flock to the west side of the wilderness. And he came to Horeb, the mountain of God. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush was burning, yet was not consumed. And Moses said, I will turn aside and see this great sight, why the bush is not burnt. When the Lord saw that Moses turned aside to see, God called to him out of the bush, Moses, Moses. And he said, Here I am. Then the Lord said, Do not come near. Put off your shoes from your feet, for the place on which you are standing is holy ground. And he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look at God. Then the Lord said, Behold, the cry of the sons of Israel has come to me, and I have seen the oppression with which the Egyptians oppress them. Come, I will send you to Pharaoh, that you may bring forth my people, the sons of Israel, out of Egypt. But Moses said to God, Whom am I that I should go to Pharaoh and bring forth the son of Israel out of Egypt? He said, But I will be with you. And this shall be the sign for you that I have sent. When you have brought forth the people out of Egypt, you shall serve God upon this mountain, the Lord.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo lake. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake, ambayo ametuneemisha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hivyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyotukusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nao tumefanywa warithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumweka Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arubani ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake, kuwa sifa na utukufu wake. Neno la Bwana.
Mtu akinitumikia na anifuate, asema Bwana, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Haleluya.
Katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, "Nitakufuata kokote utakako kwenda." Yesu akamwambia, "Mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake." Akamwambia mwingine, "Nifuate." Akasema, "Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu." Akamwambia, "Waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu." Mtu mwingine pia akamwambia, "Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu." Yesu akamwambia, "Mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu." Hilo ndilo neno la Bwana.